Nimemuomba Mungu, mimi sijaomba kama wachungaji wengine, kwa sababu najua mimi sio kama wao. Wachungaji wengine Mungu amewapa wito, amewaita kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Ndio maana wewe unaona ulivyovaa, kanisa lile lingine ukienda wewe ukubaliwi.
Tunatakiwa kuvaa tu vyovyote tunavyotakiwa kuvaa. Tusiwazuie watu. Mtu anavaa chochote na avae chochote anachotaka mtu kuvaa avae. Na wanasema hivi, kwa namna hii itakuwa rahisi kuwapata vijana, itakuwa rahisi kuwapata watu wa nyakati hizi tulizonazo. Kwa hiyo tuvae vyovyote vile ili tuwapate mataifa. Aha. Ili tuwapate mataifa. Kwa hiyo tuambie, unaweza kuvaa chochote tu, unaweza kuvaa nguo yoyote unayotaka, hakuna shida. Unapokuwa umeokolewa, hayo Mungu hashughuliki nayo. Wewe vaa vyovyote unavyotaka, ili tuwapate mataifa, tuwapate watu wengi zaidi katika wokovu. Hapa napo hatuna budi kufahamu wokovu hatujengi kwa msingi wetu wenyewe. Msingi wa wokovu umekwisha kuwekwa, yani Kristo. Na awaye yote anajenga juu ya msingi uliokwisha kuwekwa tayari. Na je, Kristo alifanya hivyo? Alichuja viwango vya neno la Mungu, alichuja viwango vya sheria ili kuwapata watu na kujaza makanisa? Jibu ni la. Alisimama katika viwango, hata kama pale watu walipoona hili ni neno gumu hawezi kulifanya, alishikilia na kusimama katika viwango na kuambia watu hivi ndivyo viwango, na tunatakiwa kukaa katika viwango hivi. Oh, hili neno ni gumu, ni nani awezaye kulifanya? Kwa hiyo tunakuacha. Yesu Kristo hakusema basi nashusha viwango ili niwapate. Walipoondoka wengi, wakabaki wachache pamoja naye. Aliwauliza na wale waliobaki, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Kama mnataka kuondoka, njia nyeupe. Kwa hiyo kushusha viwango ili kuwapata watu sio mafundisho ya Kristo. Hayo ni mafundisho ya kigeni. Bwana tusaidie kupambanua roho. Tumwangalie mwalimu Yesu Kristo alifanyaje, mchungaji Yesu Kristo. Aha. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulitenda? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Hapa kulikuwa na neno gumu ambalo amelifundisha, sasa linawakwaza watu. Anasema hili neno ni gumu sana, nani awezaye kulitenda hili? Kwa hiyo matokeo yake yakawa nini? Mstari wa 66 mpaka 68. Kwa ajili ya hayo wengi, sio wachache, wengi wakaliacha kanisa la mchungaji Yesu Kristo. Wengi. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Wengi, sio wachache, wakaondoka kanisani. Akasema, hey, sherehe yako bwana imezidi, umezidi na wewe na sheria mchungaji Yesu. Kwa hiyo basi kama hutaki sisi tufanye hivi na hivi, unasema oh, mtakatifu ndio hivi, basi hatuji kusali kwako. Wengi wakabaki washirika wachache sana kwa Yesu. Sasa je, alishusha viwango ili wapate hao? Alishusha viwango? Sio mchungaji Yesu bwana, sio mchungaji Yesu. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, inaonyesha ni kama walibaki wenyewe tu 12. Wengi labda walikuwa mamia kwa mamia, wameondoka wote, wamebaki 12 tu hapa, au zaidi ya hao kidogo, sijui. Sasa hapa anasema akawageukia hao alioanza nao huduma, ambao walikuwa bado wapo, wakati wengine wameacha kuja ibada, wameacha kuja kanisani. Kama mchungaji, yale mafundisho, kama mafundisho hayo hatuji, kama unatusisitizia hayo hatuji. Ehe.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Maana kama mnataka kuondoka, na nyinyi njia nyeupe. Si mnaona hao waliondoka sijawaita, na nyinyi mnataka kuondoka, msisite site. Hapa viwango havishuki, na nyinyi njia hiyo. Ehe. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ala, kumbe maneno ya uzima wa milele ni magumu. Ni neno gumu. Ni neno gumu kuliko sheria ya Musa. Ndiyo maneno ya uzima wa milele. Wachungaji, tunatakiwa kufuata kielelezo cha mchungaji Yesu Kristo. Sio kutafuta kujaza makanisa. Ukiona umati wa watu hapa, hapa hakuna mchezo. Hii ni full gospel. Na hapa hili neno kama unavyolisikia ndilo limekuwa likifundishwa miaka nenda miaka rudi hapa. Kama mtu unakaa kwenye neno hili, unakaa na unalisikia na unasema, hey, kama ni hivi sirudi kanisani, njia nyeupe. Hakuna wa kukutafuta. Lucifer alipotaka kuleta mambo ya kwake na kutoka katika njia ya Mungu, alipotupa nje, Mungu mpaka leo hajamtafuta wala hana mpango naye. Awaye yote ambaye anasimama kama mwalimu wa Biblia leo, anayesimama leo kama mchungaji kanisani, hatuna budi kujua sisi tunafundisha. Sisi ni wachungaji kwa kufuata kielelezo cha mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo, cha kufuata kielelezo cha mchungaji mwema Yesu Kristo. Na kama hakushusha viwango ili kuwapata watu, na sisi tusishushe viwango. Amen.